Yo, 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 yo. Hii hapa ni Global TV, mimi naitwa Brains. You understand? Live, niko live kutokea hapa Konde Gang HQ. You understand? Nimekuletea michongo yote ambayo inapatikana hapa na of course tumekuja kupiga story na mchizi ambaye anajulikana kama Jabulant, kameramani wa Harmonize. You understand? Bana, haya ni maeneo ambayo ni ya hapa Konde Gang HQ. Kuna washikaji ambao wanapiga piga, wanacheza pool table maeneo haya, na kwenye pool table hili bana, as you can see kuna picha za wasanii ambao wanapatikana hapa Konde Gang HQ. Kuna Ibra, kuna mchizi ambaye anajulikana kama Country Wizzy. Country Wizzy of course ashaondoka hapa Konde Gang HQ. Kuna Harmonize mwenyewe, kuna Angela, kuna Kill na pia kuna Chidi, you understand? Lakini pia kuna swimming pool hii hapa hivi bana. Hii ndio sehemu ambayo washikaji wa Konde Gang wakiwa wamepumzika nini, wamechill, sehemu ambayo wanaogelea huku wakipiga story, you understand? Bana, Konde Gang bana ni paunyama sana. Unaweza kuona kuna mchizi kakae kula kwa juu amechill kabisa. Kuna sehemu ambayo ni ya magari bana, labda magari yanahitaji kuingia ndani nini, inaingia pale. Na kama unavyoona pia kuna sehemu ambayo imetulia sana, washikaji ambao kama unavyoona pale hivi wamechill mchana mchana hivi jua linawaka, unaweza kutulia pale, you understand? Lakini pia kama unavyoona kule hivi kuna ndinga ambayo imepark bana. Hiyo ndinga ndio ya mchizi ambaye anajulikana kama Jabulant. Juzi bana Harmonize kamzawadia bana kameramani wake wa kitambo. Unaweza kuona ni toka kama anaanza hivi Harmonize yuko naye, kaamua kumzawadia bana gari hiyo. Tutapiga naye story na utafahamu mengi sana kuhusiana na Jabulant bana, toka ameanza kufanya kazi, changamoto zake, mambo gani ameyapitia, experience, ameenda Marekani, amerudi, mahusiano yake. Kuna wakati bana Harmonize alikuwa anampost yuko na mtoto fulani hivi wa kizungu kule Marekani. Utafahamu mengi sana kuhusiana na Jabulant. You understand? Mimi naitwa Brains, ni cheki kwenye Instagram kama Brains_tz. Nyuma ya kamera amesimama mchizi ambaye anajulikana kama Kakunda. We outside man. Yes, as I told you, niko hapa na Jabulant bana, mpiga picha Harmonize, na hii ambayo unaona nimegemea hapa hivi bana ni ndinga ya Jabulant ambayo amezawadiwa na bosi wake Harmonize. You understand? Niko na Jabulant. Inakuwaje bro?
Kama kawa unyama sana.
Kama kaa. Au sio? Bana, kwanza by the way congratulations kwa mchongo huu ambao umepaki hapa kwa sasa.
Asante sana, nashukuru bro.
Au sio?
Yeah.
Jabulant ni jina ambalo upo nalo sasa hivi. Lakini nimesikia kuna jina ambalo ni Musa. Ili Musa ukiachana na Jabulant, ili Musa vipi?
Ndio jina ambalo nimezaliwa nalo, yani au nimezaliwa na nikapewa na wazazi wangu. Kwa hilo ndio jina langu halisi.
Okay.
Yeah.
Sasa hili Jabulant lilikuja vipi hapa katikati?
Kwenye kutafuta tu harakati na nini na watu mtaani hivyo na hivyo, afu mimi nilivyoanzaga kazi na Amo akasema nitafute jina moja zuri. Mimi zamani mtaani kwa naitwa wa maajabu.
Okay.
Wa maajabu, wa maajabu. Kwa hiyo nilipokujaga kufanya kazi na Konde, Konde akasema wa maajabu ni jina refu ambalo kwa hali ya kawaida mtu kulitamka itakuwa ngumu. Hata wazungu, mzungu anaanzaje kutamka jina hilo? Alafu sisi tuko international mdogo wetu. Kwa hiyo jaribu kupambana kuchange hilo jina.
Okay.
Kwa hiyo nikaona kuchange jina wa maajabu direct itakuwa nimeusha. Kwa hiyo nilichokifanya ni kufupisha tu fulani, kuweka maneno.
Nice.
Kwa hiyo nikachukua tu Jabu kwenye wa maajabu, nikachukua Jabu nikatafutia na land, Jabulant. Hivyo.
Kwa ile lanti ilitoka wapi? Yaani au ulizingatia nini kuipata ile lanti kuiweka pale?
Kuna mimi na mwanangu anaitwa Dodo. Mwanangu anaitwa Dodo, mimi kwa namuitaga Dodo Land. Dodo Land, Jabulant. Mimi namuita Dodo Land, Jabulant, Dodo Land, Jabulant. Kwa mimi nikaiweka, nikaona mbona inaenda. Zamani nilikuwa naweka kama hashtag Jabulant. Nikaona mbona inakaa, kwa nikaweka official. Nimeenda tu jina zuri, kaenda nalo, ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, nitakuuliza tu ni kitu gani ambacho nakikumbuka cha mwanzo kabisa wakati unakutana na Harmonize au baada ya kuanza kufanya kazi na Harmonize mwanzoni kabisa, kitu ambacho huwezi kukisahau, inaweza kuwa ni moment nzuri au mbaya.
Ni vitu vingi mimi Harmonize nimefanya naye kazi kwa muda mrefu, kwa hiyo naweza kusema kuna vitu vingi sana kukutana navyo, changamoto nyingi na muda wa furaha pia unakuaga katika kazi, kwa sababu hamna kazi ambayo hampatagi muda wa kurelax. Na tukirelax tuna relax kweli, tuna enjoy. Kwa hivyo vitu vyote nakutana navyo the same time.
Okay.
Sawa, yes.
Sawa, lakini pia nilitaka unipe changamoto kama tatu kubwa ambazo umewahi kukutana nazo wakati wa ufanyaji wa kazi zako.
Kazi yangu nayofanya mzee ni kubwa sana. Kazi yangu nayofanya ni ngumu. Kazi yangu nayofanya ina changamoto nyingi. Sometimes kwenye upataji wa content yangu inakuwaga ngumu sana.
Hizo ni changamoto tena kubwa. Siwezi kuzungumzia ilikuwa wapi au wapi. Kuna siku nakumbuka ilikuwa nimetoka Taifa. Unajua Taifa, unajua usiku una shoot unarudi nyuma, watu wanamtaka Konde Boy. Hapo hapo kuna watu salama, hapo hapo kuna wezi, kuna nini. Tunahatarisha maisha yetu ili mradi tu kufanya kazi yako iwe perfect. Ushaona? Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo nakutana nazo. Kama uliona hata jana mimi Konde aliponizawadia gari, niliposti clip ambayo niko juu ya gari na shoot. Gari inaenda hivi, mimi niko hivi na shoot bro, sio jambo la kawaida. Ile Costa, ile gari ni Costa. Mpaka chini ni distance ya futi ngapi? Nikidondoka afu gari na inatembea na riski maisha yangu.
Okay.
Kwa hizo ni changamoto mzee ninazokutana nazo kila siku kwenye kazi zangu. Yeah.
Okay, nataka unipitishe tu ulianza vipi wa kazi za kushuti, kupiga picha na hapa hadi ulipofikia.
Mimi nilianza mtaani kwangu Ukonga, kuna kampuni yangu inaitwa Mtikas Film. Hata leo mpaka kesho kutwa mimi bado nafanya nao kazi na kampuni yangu ipo. Kwa hiyo nimejifunza huko na wamenifundisha, wamenitreat well na washukuru pia. Yeah, kwa hiyo wao ndio wamenifanya mimi nimekuwa hapa na juhudi zangu pia binafsi ndio nikafika hapa.
Watu hujapita hata shule nini labda.
Mimi sijawahi kusoma. Sijawahi kusomea video production. Nasoma huku huku, yani hapa ninapokuwa nasoma huku nafanya kazi. Yani nipo kwenye kazi huku nasoma. Na imani nilipofikia hata mtu mwenye masters ya hii issue hawezi kunigusa moto wangu, kwa sababu najua vitu vingi na more experience, na more experience.
Nyama mwingi.
Nishasafiri nchi nyingi man. Nishafanya kazi kwenye ma event makubwa duniani. Sio swala dogo man.
Watu wengi yani.
Watu wengi, wazungu, wanani. Yeah, kwa hiyo siwezi kujisifia sana na nini, mimi nadhani kazi zangu watu wanaona. Na sio kila mtu anaweza akapenda kazi zangu. Watu wengine wanaponda, watu wengine wanafurahi na kupenda ninachokifanya.
Unazionaga hizo labda inatokea mtu ana huyo mbona mieusho tu na
Tunatukana, mimi kama natukana, sasa nishazoea ndugu yangu. Kwanza mimi kama kitu matusi, Kuna labda kama kuna tusi lingine jipya ambalo mimi sijalizoea. Sasa au sijai kulisikia kwenye masikio yangu ndo nita mind. Mimi sidhani kama kuna tusi jipya.
mzee, ulienda nchini Marekani bana kwenye tour ya Harmonize, nafikiri ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka jana. Kuna mpiga picha mmoja akawa vile anasema kuna mchizi hajawahi kufika Marekani au kuna maeneo fulani hajawahi kufika. Umeona? Hiyo ilikuwaje kwa upande wako?
Marekani yeye aloenda yeye ni Marekani ya mwaka gani? 2021 mwishoni, si ndio? Imebadilika. Yeye alipokuwa anapajua yeye iko tofauti. Hapo sipendi kuongea upumbavu kwenye hizi kazi mzee. Hizi kazi afu kila mtu yaani wewe kaa tu kwenye sehemu yako, fanya kazi zako. Why uanze kumzungumzia mtu kwa mabaya, unaanza kutukana tukana? Mbona mimi sijai kumtukana mtu? Mimi sijai kumtukana mtu yote katika kazi yangu naifanya. Mimi naamini tu kazi yangu naifanya. Basi siwezi kumtukana mtu, siwezi kumkejeli mtu kwa sababu hii ni kazi na kazi ni maisha. Hizi nafasi tu ambazo tunazo leo, kesho na kesho kutwa hatuna hizi nafasi. Tunaonanaje huko mtaani tumekutana? Tutashindwa hata kusalimiana. Kwa hiyo sometimes tunapoongea tuangalie pia tufike kikomo cha kuongea. Usizungumze sana mpaka ikafika stage ikawa too much.
Au sio?
Yeah.
Hebu nipe experience kidogo ambayo ulipata nchini Marekani. Unajua lile jiji kubwa sana, wanapaita maandishi matatu Marekani, Marekani ama nini? Tupitishe hapo, experience ikoje?
Experience ni kubwa. Tambua kila kitu unachokiona hapa si tunaiga. Yaani wenzetu kule wanaishi real. Kuna vitu vingi mzee, mimi nimejifunza kupitia kwenye kazi yangu naifanya, nimekutana na watu, ma videographers wakubwa, nimekutana na ma directors wakubwa. Nimejifunza vitu vingi, vile vitu ambavyo tunaviona kwenye mitandao, kwenye mambo movie, nimekutana navyo live. Kwa hiyo nimeget more experience bro kwenye maisha yangu pia na kwenye utendaji wangu wa kazi. Kwa sababu I think kazi yangu ndio imenipeleka pale. Bila kazi yangu mimi isingejipeleka pale. Yeah. Na sio Marekani, mimi nishafika nchi nyingi mzee. Kwa hiyo labda ni nchi ambayo unajua kwa nini tunazungumzia Marekani? Kwa sababu ni nchi ambayo kila mwanadamu anatamani kufika Marekani.
Dream country.
Yes, it's a dream country. Ndio maana tunaizungumzia, lakini nimeshafika nchi nyingi, I think you know that.
London, mawapi?
Yeah. Shafika manchi kibao bro. Mimi na passport nimejaza passport 3 sasa hivi. You can imagine.
Au sio? Nakubali. Sasa michongo ni mingi ya kuzungumzia, lakini pia itabidi utupitishe hapo pia kwa Harmonize. Harmonize bana ni mtu wa namna gani kwa upande wako?
It's a good guy. And ni mtu mzuri sana kwangu. Sidhani kwa mtu mwingine ambaye amjui Harmonize, ana urafiki naye.
ana ukaribu naye. Kwangu mimi ni mtu muhimu na ni mtu sahihi sana kwenye maisha yangu na ni mshikaji bomba sana. Ya, na ni mwana sana yani. Unajua tofauti na mtu ukikaa ukaanza kuzungumza Harmonize. Naonaga hayo mambo ma comment. Mtu anamzungumzia Harmonize, unaishi kwenu Mbagala, uko wapi Kimbiji, uko hata umjui Harmonize, wewe unaongea tu. Ndio hivyo mwanangu, si binadamu, tumepewa mdomo, tumepewa moyo, tumepewa nguvu, tuzungumze tunachojisikia. Huwezi kumzuia mwanadamu kuzungumza. Kwa hiyo mwache mtu azungumze anachojisikia. Mimi tu hapa sio Harmonize, wala sina utajiri huo, wala sina hela, lakini kuna mtu ukikaa naye atakwambia Jabu simpendi yule dogo anavimba. Muulize, unamjua Jabu? Huwa alishakuwa mwanao before? Hajawahi hata kuwa mwanangu, hajawahi hata kuwa na namba yangu, sijawahi hata kukutana naye, lakini anakwambia anipendi. Uone kama si binadamu tuna matatizo. Kwa hiyo ukifikiria tu hilo, utakuja kujua si binadamu ni viumbe wa aina gani. Sisi ni watu ambao hatuwezi kuridhika kwa lolote. Ni watu ambao tuna chuki, si binadamu bwana. Achana nao binadamu. Yeah.
Okay, sawa. Una kitu gani cha kumwambia kwa sababu kuna kipindi ambacho anakipitia kwa sasa kuhusiana na mahusiano, kuhitaji mpenzi wake wa zamani ambaye ni Kajala arudi bana. Kuna wakati mgumu ambao anaopitia, hata yeye anashare kupitia Instagram. Anamwambia kabisa siko sawa na nini, anamemiss mtu fulani. Unamwambiaje kuhusiana na hicho kitu ambacho anakipitia kwa sasa?
Actually siwezi kuingilia kwenye swala la mapenzi na mapenzi hayaingiliwi, ila tu naweza nikaongea kama ndugu yangu, bosi wangu, rafiki yangu, cause nampenda pia, na mimi furaha yangu kumuona yeye yupo katika happy, akiwa yuko unhappy inakuwa kwangu mbaya pia, yani mimi mwenyewe sijisikii vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi namuombea kwa Mungu apambane na moyo wake. Mwenyezi Mungu namuomba pia Mwenyezi Mungu, au, yani I mean, namuomba Mwenyezi Mungu aweze kumfanikishia jambo ambalo yeye kwa sasa analipambania. That's it. Sina lingine la kuongeza wala sina cha kupunguza. Nimemaliza kuhusu Harmonize na mahusiano yake.
Okay, sawa. Ukiwa kama mtu ambaye unahitaji bosi wako Harmonize bana arudi katika hali nzuri au hali ya kawaida, unaweza ukawa unamwambiaje yule mtu ambaye anamuhitaji arudi kwa upande wako kwa kumsaidia bosi?
Mimi nimeshaongea hapo kwamba mimi siwezi kuongea wala siwezi kuzungumzia hilo jambo kwa sababu hayo ni mahusiano mzee. Yaani huo ni moyo. Yaani unapozungumzia mahusiano ni moyo wa mtu. Yaani sasa kama yeye amo aanze kuzungumzia mahusiano yangu mimi, no, haiwezekani. Sababu huo ni moyo wangu. Maybe mimi mwanamke sijampenda. Yeye labda anaanza kunishauri, Jabu mwanamke anakupenda. Wewe hujui, mimi ndio naishi naye, mimi ndio namjua. Sawa. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia lolote kuhusu hilo. Sawa. Kikubwa tu mimi namuombea yeye, na hata yeye pia anayekusudiwa kama anaona hivi vitu, the way mtu anavyoumia, anavyoreact, atambue yeye ni binadamu pia anakosea, na binadamu tumeumbwa kukosea. Ajaribu kumfikiria na arudishe moyo wake. Done.
Okay, sawa, lakini pia tuzungumzie mchongo huu hapa bana, ndinga mpya kabisa. Aina gani hii mzee?
Hii ni Vitz new model.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Cost yake imechukua kama shilingi ngapi labda bosi alivyokupanga nini?
Siwezi kujua, lakini kwa ufuatiliaji wangu nimekuja kuona hii gari ukikuta showroom ni zaidi ya, yani bila milioni 16 15 hujachukua.
Okay. Sawa. Hii ndinga imebadilisha nini kwa upande wako, utendaji wa kazi, mizunguko ya hapa town kwa upande wako?
Haiwezi kubadilisha chochote kwenye maisha yangu kiuhalisia, ila tu inarahisisha baadhi ya vitu vyangu kwenda sawa, ila haiwezi kurahisisha kwa sababu nikisema eti unajua mwanangu sasa hivi nimepata gari nitashoot, nitakuwa mnafiki. Au sio bwana? Nitakuwa mnafiki. Yeah. Kwa hiyo namshukuru tu, namshukuru kuni bless, ni kitu kikubwa sana kwangu. Mimi nilikuwa nafikiria na ni kitu ambacho kinaniumiza sana kichwa, lini nitakuja kufanikisha, sababu unapofikiria milioni 16, milioni ngapi, ni hela nyingi bro. Nitaitafuta lini milioni 16 mimi mpaka ninunue gari? Kwa mfano milioni 17, si milioni 15, si nyumba hiyo.
Alikuwa ameshakupanga labda nitakuja kukununulia gari siku moja, au ilikuwa ni surprise tu ambayo alifanya?
Hapana, hakuwahi kuniambia. Hakuwahi kuniambia, ila tu ni surprise alifanya. Yeah.
Hebu tupitishe huko, ilikuwaje bana hadi unaenda kukutana na gari tu ili hapa kwa Konde Village pale kwa Harmonize, ilikuwaje?
Alinicheki jana nadhani asubuhi, nilikuwa yani simu yake ndio inaniamsha. Nipigie Jabu kwa wapi? Nikamwambia niko home. Sababu majuzi tulikuwa tumefanya kazi hatukumaliza. Kwa hivyo niambia bwana Jabu wewe njoo tuue kazi yetu tumalize. Nikamwambia poa, haina noma, nakuja basi, ngoja nijiandae maana mimi ndio nilikuwa naamka. Kajiandaa nikaenda. Nimefika nimeingia ndani.
Kapigia simu, oya mzee mimi nishafika nipo zangu nimechill. Akaniambia basi poa unyama, nakuja.
Kwa ile ndinga ulikuwa ushaiona ipo pale imepaki.
Mzee, ile ni nyumba na Amo ni mtu ambaye anatembelewa na watu wengi. Huwezi jua hiyo gari imepaki ya nani. Mimi sijafikiria chochote kuhusu hicho. Angeniambia maybe ningejua kwamba hiyo gari ni ya kwangu. Lakini mimi hakuniambia chochote, anakuja na ufunguo ananiambia mzee wangu gari yako hiyo hapa. Ndio imekuwa hivyo yani. Hakuna chengine cha kuongea, hakuna chochote cha. Kwa hiyo hapo unakuja kuona ni moyo wake tu kaamua kufanya hivyo. Ya, mimi binafsi namuombea Mwenyezi Mungu yeye azidi kumuongezea, sio kwamba katoa basi anacho kikubwa. Katoa tu kwa upendo na the way anaona jinsi gani sisi tunaishi fresh. Yeah.
Ulijisikiaje bana unaambiwa tu funguo hii hapa gari yako hii hapa? Yaani wewe kwako ilikuwaje? Uliona kama utani au mbona kama miisho hii au ilikuwaje kwako?
You can imagine mimi nakwambia mwanangu, simu hiyo mwanangu macho matatu.
Sasa nikaamini kwa haraka haraka.
Basi ndio hivyo. Yani kila mtu ina design ya kumchukua. Sababu unapozungumzia gari kama nilivyokuambia ni milioni 16 bro imelala. Kwa hiyo lazima nilikuwa katika emotion tofauti. Sababu ni kitu ambacho nilikuwa nawaza kwa muda mrefu pia, lini nitafanya hivi lini. Kwa hiyo imekuja kutokea kwa kuzawadiwa. Kwa sababu hii kwangu naweza kusema kama tuzo ya kazi yangu. Umeona zile tuzo zilizogawiwa juzi pale kwa wasanii? Ndio hii sasa mimi naamini ni tuzo yangu. Bosi wangu kanipa tuzo ya kazi zangu ninazozifanya, malipo ya kazi. Japo kuna mtu mwingine anaweza akakaa akaona kwamba okay, huyu mwamba mbona anampampa tu magari bro, nimepambana. Wewe unaona maklipu yangu huko napambana, sijui naenda wapi, napata content kwa shida. Sisi hapa tumekaa tu hapa tuna shoot. Mimi content zangu sipati hivi. Afu unaona bwana Jabu ka shoot, you know, noma, sio noma. Unajua nimepataje hizo content? Na shoot yani kwa shida, napata hizo content kwa shida. Napiga picha kwa shida, mtu anatembea inabidi nipige picha kali. Mtu anatembea na move. Na shoot team up. Ah man, ndio hivyo mwanangu. Shukuru Mungu.
Kwa ni kazi ambazo zimemfanya Jabulant bana kupata mchongo kama huu, ni kazi tu.
Kazi yangu wala hamna lingine.
Okay.
Yeah.
Hamna michongo mingine mingine kwamba labda inaweza kuwa ni moja kati ya kazi bana, chukua hii hapa hivi itakuwa na kukata mbele kwa mbele.
Hakuna, mshahara wangu uko pale pale bro. Hakuna makubaliano yoyote ambayo tumeingia mimi na yeye. Kwa sababu kama tungeingia makubaliano which is kwamba ningejua, tungeongea na ningejua kwamba anaenda kunipa gari. Hakuniambia, kaza yeye tu kaenda kununua gari kaniletea. Si unaona haina hata plate number, ni mpya kabisa, kaenda showroom kaenda kununulia kaniletea.
Hongera sana bro.
Blessing mwanangu, asante. Nimefurahi kwa muda wako pia, kwa sababu umepoteza muda wako umekuja kwangu. Au sio? Mimi ni nani nisiwashukuru Global? Au sio bwana?
Nakushukuru pia.
Yeah, of course mwanangu. Nipe nikupe ndio maisha yetu. Ninakupa naona unanipa.
Nakubali.
Asanteni bwana, nashukuru sana.
Yeah man.
Bless.
Yes, kutokea hapa Konde Gang HQ tulikuwa na mchizi hapa Jabulant. Jina lake kamili anaitwa Musa. As I told you, tumepiga naye story nyingi kuhusiana na mkoko hapa, ndinga mpya kabisa ambayo amezawadiwa na bosi wake Harmonize. Ndinga ni mpya kabisa kama unavyoiona hapa hivi. Mchizi ndo anatoka toka hapo ndani na issue kama hizo. Inadimua hapo hivi. Nimemaliza hivyo, naitwa Brains, nicheke kwenye Instagram nenda kama brains_tz. I'm outside man, I'm done.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.